Maisha na Saadat TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana, ni mimi ndugu yenu Isa bin Jumaa. Leo tumetoka na watoto wetu wa Markaz Swalihina Foundation, wamekuja kusherekea Idi al-Fitri. Tunapaswa kuwalinda watoto wetu kwa maadili ya Kiislamu. Leo tumewaleta bichi ya inaitwa Islamic Beach, ambaye Islamic Beach ya kidogo ina ulinzi mzuri, kuna maskari pembeni wanazunguka, wanatulinda. Bichi ambaye ina maadili mazuri kwa kweli, tumeipenda hii bichi bichi nzuri, mandhari yake ni mazuri, mwayaona. Hii bichi inaitwa Islamic Beach. Sisi kama wa viongozi wa Al Markaz Swalihina Foundation tumeamua leo kuandaa hafla hii au sherehe hii ya Eid al-Fitr, kuwaleta watoto wetu katika furaha kama hizi, kusherekea katika viwanja vya Islamic Beach. Tunashukuru sana uongozi wa Saadat TV Online, tunashukuru uongozi wa ulinzi wa hapa wa eneo hili la Islamic Beach. Watoto wetu tunawaangalia kwa makini, wanakogelea hapa. Tunashukuru, tuko tunawalinda watoto wetu na Mungu atulinde inshallah. Tunapaswa kuwapa watoto huru kama hivi na wao wajifurahishi Idi yao Elfitri. Hii ni Idi ya kusherekea watoto wetu. Watoto wetu wa Al Markaz Swalihina Foundation ni watoto ambaye tumewafunza vyema. Ni jambo la kushukuru sana kusherekea kwa pamoja kama hivi, watoto hawapigani, watoto wanacheza, wanafurahi. Wallahi ni jambo zuri sana. Tunapaswa kuwa makini tu katika watoto wetu tunapowapeleka sehemu kama hizi za starehe, ni kuwa makini watoto wajifunze tabia njema, wajifunze tabia njema kwa wenye ulinzi mzuri. Mashehe wako hapa, maustadhi wako hapa, kuna ulinzi wa maskari wanatembea tembea, wanatutizama tunavyosherehekea Idi yetu ya watoto. Karibuni sana, furahi kwa pamoja Idi al-Fitr, Idi Mubaraka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mashallah, barakallah, shufa ya Allah. Nataka kuwaletea kijana ambaye ni mwanafunzi wa Al Markaz Swalihina Foundation. Nataka kumtafuta kijana yoyote hapa wa Al Markaz Swalihina Foundation ambaye yuko kwenye maji, tukamtafute kamera, twende tumtafute kijana ambaye anaweza kutufanya sisi leo tumefurahi kwa pamoja na yeye, tumhoji anazungumzia vipi kuhusu kuletwa katika nini, katika kufurahi katika Idi. Naomba twende tukamtafute kijana anaitwa sitaki kumtaja jina, lakini mimi nataka kumpoint kijana yeyote ambaye anaweza kuja kuzungumza na Saadat TV Online ili kuzungumzia kuhusu yeye kuja hapa katika bichi ya Islamic Foundation. Kijana, nakuomba wewe kijana, njoo nikuhoji kidogo wewe kijana wewe. Naona umeroa maji chapa chapa. Kijana umeroa maji chapa chapa. Mkisogea pembeni kumwezenu tunamhoji, si mbaya. Kijana vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana waitwa nani? Waitwa Sharifu Nurdini. Wewe kama Sharifu Nurdini unazungumziaje kuletwa hapa kufurahi Idi na wenzenu ambayo ilikuwa hamwafahamu kawafahamu kwa leo?
Tumefurahi sana kuja Idi na viongozi wetu wamefanya yani kama kuna mazingira fulani tunabadilisha.
Ala, kwa hiyo umefurahi kubadilishiwa mazingira.
Nimefurahi sana.
Kwa hiyo unategemea vipi Idi inayokuja kwamba tuwalete tena ama tusiwalete?
Tuwalete tena inshallah, Mwenyezi akijalia nitapeleka.
Unazungumzia vipi uongozi wa Al Markaz Swalihina Foundation?
Uongozi ni mzuri sana.
Ndio.
Na uongozi unafuata itifaki.
Ndio. Mashallah, kijana anazungumzia mpaka anataja masuala ya itifaki kwamba viongozi wao wanafuata masuala ya kiitifaki. Mashallah. Kwa hiyo unataka tena uletwe siku ya Idi kubwa?
Ndio.
Unataka kuletwa tena? Mashallah. Haya bana, safari njema bana, kakogelee bana. Mashallah, barakallah.
Assalamu alaikum ndugu zangu watazamaji katika chombo hichi. Leo wana Markaz tunayo furaha kubwa kuleta sehemu nzuri kama hii. Tumejumuika na wenzetu hapo mnaowaona, tuna furaha pia. Tunaomba viongozi wetu waendelee kutuleta sehemu za starehe kama hizi Idi hii na hata siku zingine pia za kawaida, waendelee kutuleta sehemu hii. Tumefurahi pia viongozi wetu, tunaombea Mungu katika kupanga bajeti zenu.
Muwe mnatupangia na sisi bajeti yetu ya kuja kuenjoy kama hii. Tunaomba sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawashukuru viongozi wetu, wakurugenzi wetu wa Al Markaz Swalihina Islamic Foundation kwa kutuleta sehemu kama hii, kuja kuremind, kuja kubadilisha mazingira. Na leo ni siku ya Eid, tumeweza kuswali, viongozi wetu wakatutoa sehemu kuja kufurahi kama hivi unavyowaona watoto zetu, wadogo zetu wapo wanaogelea hapa, wanabadilisha mazingira. Na pia tunawaomba hata siku ambayo sio ya Eid, siku yoyote, hata Eid inshallah inayokuja, tupeleke zaidi ya sehemu kama hii. Na tunawaombea viongozi wetu, wakurugenzi wetu, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wawafanikishe na muongoze katika maisha yenu. Na pia tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu muondoshe hasadi, husda, fitna, kejeli za watu, jinsi wanavyoongea eti kwamba wanafunzi hawaruhusiwi kwenda bichi. Hapana, bichi ni sehemu ya kuenjoy, ni sehemu ya kufurahi, lakini kutokana na mazingira ya mtoto sehemu anapoenda ndio anaweza akabadilika na mazingira anayokutana nayo. Kama sisi hapa hivi tumekaa wakubwa, tumekaa huku hatujavua nguo za kujitwaisha, yani za kujiaibisha, bali wadogo zetu tumewapa ruksa wanaogelea, na sisi kama wakubwa wa chuo, wadada wa chuo, tunaangalia na tunawarinda, na pia tunashauri wengine, bichi sio sehemu ambayo hairuhusiwi. Hapana, bichi ni sehemu tu ya kawaida, lakini mazingira na watoto utakavyowaweka ndio jinsi watakavyoharibika na sehemu ulivyowapeleka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mambo kwa ushahidi. Islamic tumefika beach, Islamic tumefika beach, tumefika pwani, tumefika kisiwani. Sisi ni wana Markaz Swalihina Foundation, tumekuja kufurahi Eid el-Fitr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.